This is for entertainment purposes only.
Vijana wadogo, tenda wema wende, usingoje shukurani.
Now, Gikomba Market. I told you kuna maneno niliongea hapa na nikaona watu wamesema wacheni sijui nini. Mimi niliwaambia what is happening, it is targeting the people of the mountain peke yake. It is economical subject, it is profiling, what do you call it? Ethnic profiling. Ina target watu wa mlima. Do you know what? They want to kill you economically kwa sababu nyinyi wanajua what you do. You people don't talk too much. Nyinyi watu mnakuwaga empowered mfuko, na hiyo mfuko yenu ndio ina build uchumi. Tukibuild uchumi tuko na bargaining power kwa politics. Wanajua there is no government that can be formed without the people of Mount Kenya. That one, hiyo nao mkuwe rest assured. Now what William Ruto is doing, he is trying to finish you economically. He is trying to create a community of poor people, beggars. Ndio mkiambiwa hivi, mkipatiwa 200 mnakimbia, mkipatiwa 300 mnakimbia. Yani kila saa saizi millions of people, not, and let me tell you, these businesses hazi affect Wakikuyu. Most of these Wakikuyu hizo wana sell hizo mitumba, hizo vibanda na nini na nini, they sell to common mwananchi, kina Uchi, kina Achieng, kina Kipkorir, kina Ole Kanta, kina nani wa Turkana. Wana, yani kila mtu ana benefit. So killing the economy, you are killing the economy of the whole country. And that is what William Ruto wants to do. So Gikomba walifanya hivi. Gikomba kuna wale watu walikuwa wamegrab, wanakuwa wameuza hizo spaces, two spaces tudogo tudogo, nasikia kamoja ni 3000. Gikomba inabomolewa Tuesday. Wamepatiwa notice na wameambiwa waanze kutoa vitu.